WILSON ORUMA, shughuli ya Coastal na afisa habari nimetoka kuongea naye pale, ameniambia wamekuja na nazi za GSM.
Wa Yanga wa Coastal.
Wa Yanga Ally Kamwe amesema wamekuja na nazi.
Anasema
Sasa nikamwambia nazi za nini? Akaniambia nazi za GSM, wale si wanadhaminiwa. Nikamwambia ah, sawa. Nikasema niongee na WILSON Oruma.
nikajua wamekuja kupiga pilau la Christmas labda.
Shughuli ya Coastal
Ah, imekauka.
imekauka.
Coastal wamekauka.
No.
Coastal
Katika kufikiria ulifikiria hichi ambacho kimetokea leo, Coastal atapoteana, Lomalisa atatamba mbele ya kina Mtenje, Albano na kadhalika.
wamejitahidi kwanza Coastal. Tena sana. Coastal wamejitahidi. Wamejitahidi. Nimeona nidhamu yao ya kuzuia hii leo ilikuwa ni nzuri. Ilikuwa ni nzuri. Ulikuwa unaona sometimes mpaka wanazuia na watu sita nyuma. Ulikuwa unaona distance ya mchezaji mpaka mchezaji ilikuwa alright. Distance ya ile mistari yao ya kuzuia ilikuwa perfect. Lakini mwisho wa siku quality ya Yanga. Yeah? Quality ya Yanga ni kubwa. Of course kwenye bao la kwanza kidogo naweza nikalaumu defense yao kwa sababu Lomalisa alipiga cross akiwa free, Mayele alipiga kichwa akiwa free, mpira umerudi kwa Mayele, hakuna defenders wa Coastal Union. You understand? So kwenye ile bao at least unaweza ukalaumu. Lakini bao la pili ambalo pia amefunga Mayele, it was perfect counter attack. Umeelewa? Kulikuwa na pasi mbili. Kulikuwa na pasi mbili, kulikuwa na kasi. Lakini kwangu cha thamani zaidi ni ile pasi ya Stephane Aziz Ki. You understand? Kulikuwa na Moloko alikuwa kwa kulia ambako mpaka mashabiki wakaanza, "Hey, mbona Aziz anataka kumpasia Moloko?" Lakini Stephane Aziz Ki alikuwa na pasi yake ambayo bado ilikuwa haijafika, ambako pasi yake ilikuwa ni Mayele. So the moment akamsubiri mpaka Mayele awe kwenye nafasi, akamburuzia ule mpira, ile waiting, ile patient ambayo Aziz amekuwa nayo ni kitu ambacho kwa mchezaji wa kawaida huwezi kukiona. So that's the quality ambayo unakwenda nje unakuja kuileta kwenye ligi ya ndani. Baada ya pale Mayele akasema thank you very much, akaweka mpira kwenye wavu. So pointi tatu, alama tatu, Yanga wametanua gap kileleni kwa alama 7. So is up to mnyama Simba. Mnyama Simba sasa kesho na Kagera.
Naam.
Yeah, is up to mnyama kama ataruhusu gap liwe alama 7 au atalipunguza tena liende kwenye alama 4, ni wao wenyewe.
Kibarua ni chake.
Yeah, ni wao wenyewe.
Okay, Fiston Kalala Mayele ameonekana kuwa mwiba mchungu kwa wapinzani. Leo ameweka magoli yake mawili safi kabisa na kuendelea kuwa kinara wa mabao katika ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa. Mshambuliaji huyu wewe unamtafsiri vipi kwa kuona namna anavyofumania nyavu?
Mayele ni top striker. Unaelewa? Yes, Mayele ni top striker. Nafikiri hahitaji utambulisho. Fanya hivyo kwenye season iliyopita. Umeelewa? Msimu huu nafikiri anahitajika, anadaiwa goli 3 ili kumatch magoli ya msimu uliopita. You understand?
Naam.
Na ndo kwanza raundi ya pili ya ligi inaanza. So nategemea atavunja record ambayo ameweka kwa msimu uliopita. So nafikiri kwangu anaendelea vizuri na probably msimu huu anaweza akatoa kile kiatu ambacho amekosa msimu uliopita, ingawa kazi haiwezi kuwa nyepesi sababu kuna Moses Phiri. Moses Phiri ni striker mzuri.
Na anampigia simu na Mayele anampigia simu.
Anapiga, kwa sababu ni mfungaji mzuri na Simba wana creators wazuri, watamtengenezea nafasi. So nayo itakuwa na ligi ambayo pia inajitegemea kama msimu uliopita tu, kwamba pengine hawa wawili nao wataenda mpaka mwishoni kuweza kujua nani atakuwa ni top scorer wa NBC Premier League kwa msimu huu.
Ni kama Lomalisa anaonyesha kile ambacho hakukionyesha wakati anasajiliwa, ama watu wengi walikuwa hawakiamini wakati anasajiliwa. Hata sijui wewe pengine kama ulifikiri ambacho anakionyesha uwanjani leo hii kwenye mchezo wa Coastal, kwenye michezo mitatu minne iliyopita atakionyesha wakati anasajiliwa. Wewe kwa namna ambavyo unamtazama beki huyu, unaona kabisa amekuja kukidhi ile haja ya Yanga ambayo ilikuwa ikikosekana kwa muda mrefu wa kumtumia Kibwana kama spare tire.
Yeah. Nafikiri anakwenda kwenye standard ambazo binafsi nategemea international, sawa, fullback ya kushoto ambacho anapaswa kufanya. Amekuja nafikiri ya kuwa fiti. Umeelewa? Tunayo hiyo tendency, unakwenda kumchukua mchezaji nje, unakuta huyo mchezaji Amekaa labda miaka 2 au mwaka mzima hajacheza, si umeelewa? Lakini tumnayo historia yake kwamba bwana huyu ni mchezaji mzuri, ameshakuwa mchezaji mzuri, lakini je, katika kipindi cha miezi hii 12 alikuwa wapi? You understand? So ambacho nimekiona kwa Lomalisa hakuwa fiti, na hata mwalimu Nabi alizungumza hapa siku moja, anaulizwa kwamba kwa nini bado anamtumia Kibwana Shomari upande wa kushoto, akasema kabisa bado hajafika kwenye intensity ya Kibwana Shomari, lakini unachokiona sasa hivi anafika kwenye hizo level. Na kitu kizuri kwa mwalimu Nabi ni kwamba alifahamu kwamba hiyo level ambayo anatamani huyu mchezaji afike hawezi kuipata kama akiwa benchi. Level hiyo ataifikia kama akimpa nafasi ya kucheza. Ni kama anavyofanya kwa Kisinda. Kisinda pia he's not fit. He's not kwenye standard. Unaelewa? Hata sometimes najiuliza why? Kwa nini kasi anapewa nafasi? Lakini pia sometimes unaingia kwenye viatu vya coach, he knows ana quality. Umeelewa? Lakini hiyo quality hawezi kuipata kama ataendelea kukaa kwenye bench. Hiyo quality ataipata kama atapata nafasi ya kucheza. So ndio kitu ambacho kinatoka kwa Lomalisa. Amefika kwenye hiyo level, confidence yake imeongezeka, unaweza kumuona comfortability ambayo yuko nayo akiwa na mali mguuni. Ambacho kinanifurahisha ni delivery yake. Umeelewa? Yaani ni fullback ambaye akishafika kwenye eneo la mwisho anajua pasi yake iko wapi. So ile tu unapiga cross ni kama unabashiri kwamba huu mpira bwana unaweza kumkuta mtu, unaweza no. Akifika kwenye eneo la kutoa pasi ya mwisho he knows kwamba nampigia Irene hii pasi, amemuona. You understand? So nafikiri anaendelea kuimarika, atafika kwenye standard ambazo zitakuwa ni nzuri zaidi.
Katika dirisha hili dogo la usajili, wapi ambapo unaona kabisa hapa Yanga wakicheza cheza Februari watatolewa mapema ama shughuli yao itaishia mapema hapo?
Nafikiri kwenye Yanga wanahitaji kuimarisha kwenye midfield. Viungo walionao kwenye ligi yetu hii wako quality hali ya juu sana. Aucho, Shua, Fei, kina Azizi, hasa kwenye wasiwasi wangu kwenye eneo la defensive midfield. Kwa sababu huku unakwenda Afrika kuna qualities, na ukiwasikiliza Yanga wanazungumza kuhusiana na semi-final ya kombe la shirikisho. Understand? Sasa semi-final maana yake unazungumzia top 4. Top 4 ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Vigogo wale wako hapo.
Sawa? Ukizungumza top 4 ya kombe la shirikisho barani Afrika unazungumza TP Mazembe, unazungumza Pyramid, unazungumza USM Alger. Umeelewa? Those qualities. Umeelewa? So ukienda huko kusema kweli unapaswa kuwa na at least pale ndani viungo vijana ambao wana work rate kubwa. Aucho is comfortable na mpira, ni mzuri sana akiwa na mpira, lakini matatizo yatakuja kuonekana kwa sababu hawezi kucover distance kubwa kwenda kunyang'anya mipira.
Naam.
So mnahitaji kidogo kijana ambaye ana hayo mapafu, umeelewa? Yaani mtu ambaye ataisaidia Yanga once ikiwa haina mpira.
Kama mkata mume fulani.
Yes, sisi huwa tunaenjoy sana timu ikiwa na mpira, wanapasiana, lakini mpira ni moment hizo. Tukiwa na mpira tunafanyaje? Tukiwa hatuna mpira tunafanyaje? Sasa hamwezi kuwa ni timu ambayo nyie ni wazuri tu timu yenu ikiwa na mpira. You understand? So nafikiri wanahitaji huyo kiungo pale ndani, kama wakimpata wakichanganya na quality za kina Faisal, kina Azizi, kina Mayele, they have got qualities. Nafikiri wanaweza pengine wakaachieve hicho ambacho wanakiota.
Shukrani sana.
Pamoja.